Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na mdada Zari the Boss Lady. Ile video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Pinto kuwa amefikisha miaka 20, na Zari the Boss Lady akaamua kumnunulia zawadi kama kumbukumbu ya kuzaliwa. Dina akasema kwamba hapana bana, ile gari Zari hajanunua yeye, lakini ile gari ni pesa ambazo zilikuwepo na mtoto alikuwa ametunziwa, zile pesa ni za kwake huyu kijana na sio kwamba Zari kanunua, ameamua kufake, lakini hizo pesa zipo kwenye account toka zamani, na kwa hiyo manake ni kitendo cha kwenda kuchukua pesa na kumkabidhi Pinto kwenda kununua hilo gari. Sasa wenyewe wamekuja kuposti hapa kwenye page yao ya Instagram, Team Zari wakiposti hiyo gari ambayo Zari the Boss Lady amemnunulia, gari aina ya Mercedes Benz, kijana wake ambaye ni mkubwa Pinto. Lakini pia tunakumbuka kipindi cha nyuma sana, kama sio mwaka jana itakuwa mwaka juzi, Zari the Boss Lady aliweza kununua apartment kwa ajili ya Pinto, alimnunulia. Na kumbuka kama mwanafamilia wa Together Online, ni mfuatiliaji mzuri wa hii taarifa, basi tushakuletea. Zari the Boss Lady aliweza kumnunulia apartment mtoto wake, na sasa hivi pia amenunuliwa gari. Kwa hiyo ameongeza vitu vingine ambavyo dogo anavimiliki. Bado mdogo sana, lakini tayari ana vitu ambavyo ni vya kwake anavimiliki. Ukizaliwa katika maisha ambayo ni mazuri safi safi, basi utaenjoy sana, lakini wale wengine ambao tunazaliwa from zero, unaanza kupambana mwenyewe kuweza kuinuka, inakuwa ni mbinde kweli kweli kufikia malengo yako. Pinto ana apartment, Pinto ana gari, kwa Pinto sasa hivi ana pesa. Unakuta kwenye akaunti yake hata ya bank hakosi hata milioni 50, kama mamake ni bilionea. Kwa hiyo kijana huyu milioni 50, milioni 100 ni kawaida sana kuwepo nazo. Sasa post hiyo video, mtu angalie kwanza tuone pia alichokiandika wa Team Zari kwenda kwa kijana huyu, mtoto wa bosi wao, mtoto wa Zari the Boss Lady. Kama mtoto kuangalia, au akasema kwamba nyie mmeona gari ya Pinto, wow, wengine endeleeni kuuza sehemu zenu za siri kwa ajili ya kushindana na Zari. Zari ni kiboko yao. Mkumbuke pia Pinto ana apartment pia. Naombeni mkumbuke Pinto ana apartment pia. Kwa wale wengine wote ambao mnataka kushindana na Zari, endeleeni kuuza sehemu zenu za siri kwa ajili ya kushindana naye Zari the Boss Lady, lakini yeye kawacha mbali sana. Mtasubiri kushindana na Zari lakini hamtoweza. Wanasema kwamba this boy is too cooperate, yani huyu mtoto yuko vizuri sana. Yes, hongera sana Pinto, asante pia kwa Zari kuendelea kuonyesha upendo kwa watoto wako. Mungu akuzidishie ulipotoa, uendelee kuwa tajiri mkubwa. Kwa manake ametoa fungu dogo tu, aendelee kumbariki na umbariki kweli kweli Zari, aongezewe pesa ziwe nyingi zaidi, palipotoa akazidishiwe. Wasema Pinto ni bonge la handsome boy. Yaani natamani Zari angeniruhusu mimi nikawa mchumba huyu kijana, basi ningefurahi sana. Zari na vijana wa kutosha, ana Rafaeli, ana Nilani, ana Lilikiu, ana vijana wanne. Kwa hiyo wote wale kama ukipambana, nyewe wanawake mkipambana mnaweza mkapata hata mmoja. Unaweza usiwe na Pinto ukawa na Rafaeli, usiwe na Rafaeli ukawa na Lilikiu, usiwe na Lilikiu ukawa na dogo ambaye ni Nila, mtoto wa Diamond, alipata mzindo, utapiga pesa zaidi, maana Diamond ana pesa, Zari ana pesa. Kwa wanawake jipambanieni, mnaweza. Wanasema wow jamani, so amazing. Yaani mimi nimefurahia mno. Kijana tayari anamiliki usafiri, anamiliki gari nzuri kweli kweli. Wanasema awe, hongera sana Zari, unatunza mwanao. Wanasema one day na mimi nitafanya hivi kwa wanangu, Mungu anisaidie ni mimi siku moja nifanikiwe niweze kuwatunza watoto wangu. Wanasema kwamba anasema kwamba mpuzi wewe, Kimavi wewe ni huyu dada anavaa. Wanasema kwamba wewe Kimavi mpuzi wewe, huyu dada anavaa anachojisikia, yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa wanaye. Angalia watoto aliowaachia walipokuwa mpaka walipofikia. Maisha yao ni level za juu kuanzia shule na kila kitu. Wewe ambaye ulizila na Mission Town, huyo mwanao mmoja tu umeshindwa hata kumpa hela ya pedi, yuko huko analelewa na watu baki. Hata wao wazungu koko hawana future, na soon utawapa wakifika. Huyo hapa kaandika na hisi comment, amecomment kule kwa Mange Kimambi, kwa sababu hapa viendani kabisa na kitu ambacho mkiandika. Ni kama vile anamtukana Mange Kimambi kwa kile kitu ambacho alikuwa anakizungumzia kuhusiana na Zari kuvaa vitu ambavyo ni fake. Sasa amekuja kumwambia kwamba pochi zako, pochi moja tu unaomiliki ambayo ni OG unakuja kulinganisha na Zari. Hata kama anavaa anachukua Gucci fake zinakuhusu nini? Zari ana pesa, anaweza kuvaa chochote, anaweza kununua chochote akitaka. Wasema hongera Zari kwa kutengeneza future ya wanao. Wewe ni mwanamke tena mwanamke na nusu. My handsome boy, hongera sana. Yes mama, this is what we call a boss lady. Mama T, you are the real one. Wewe ni boss lady kweli kweli. Anasema every time this family acquire a new light, happiness in me, nafurahi kweli kweli, utafikiri mimi pia ni member of this family, kwamba anafurahia kuona Zari the way anavyowatunza watoto wake, yani anakuwa anajihisi kama vile naye pia ni miongoni mwa wanafamilia, jinsi ambavyo ananunua vizawadi kwa watoto wake, anavyowathamini watoto wake, anajihisi burudani kweli kweli. Wanasema kwamba imagine comparing a hard working woman to whores. Some people jamani, mnahitaji kupata hata makofi, tena makofi ya moto kabisa, kwa sababu huwezi kumlinganisha Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa hata robo tu ya Zari hafiki, halafu mnakaa kumwongelea Hamisa eti nalingana na Zari kwa kipi? Kwa kitu gani alichonacho Hamisa? Hebu mtumieni akili kwanza, tafuteni ushahidi na angalieni maisha anoishi huyu, ndio mje muongee ukweli juu ya maisha ya huyu bidada. Wanasema kwamba jamani, nasemaje? Zari ni kiboko ni kiboko kwa wenye roho mbaya wote. Hakuna yeyote ambaye anakuja kulingana na huyu mwanamke hata siku moja. Hakuna atakayekuja kufikia level za Zari Tanzania hata siku moja. Nawaambia ukweli kama utani. Nawaambia ukweli kama utani. Jamani, hizi ni baadhi ya comment za watu, sio namna gani. Wewe comment yako hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa website Together Online, basi unakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye tukia kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa ume turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kusema baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha ambazo sisi daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again.